What's up everybody, this is Rick Media Channel and it's your girl Gracious. Tunaona katika soko la comedy hapa nchini linazidi kukua kadri siku zinavyoenda, and tunaona vijana tofauti wanazidi kuwa na confidence ya kufanya comedy na kufanya mambo mbalimbali. But today, guess what? I have exclusive interview na one of the most famous comedians, no, EBITOKE, my sister EBITOKE. Unaona, tunaye leo katika exclusive interview na Rick Media. So, what's up?
What's up, situmiagi.
Tunasemaje?
Tunasemaje, sema taspota.
Spotter.
Taspota. Taspota.
Daspota.
Maana yake shikamo lakini kwa mwanaume. Lakini mimi mwanamke, lakini kwako wewe nasema maspota.
Lakini wewe si mwanamke? Maspota. Okay, maspota EBITOKE.
Maspota. Agandi.
Hongera sana kwa mafanikio uliyoyapata, unaona? Maana umeingia katika game, unaona, kwa muda mfupi lakini tumeona umetoka, umefanikiwa, unaona. Hongera sana.
Kwako la asante sana. Nashukuru.
So tunaona umetoka katika Timamu TV. Ni kwamba mkataba ulikuwa umeisha au ilikuwa haijakuridhisha wewe katika viwango vyako, unaona ulipokuwa unataka? Oh, what's going on? Kwa nini umetoka?
Nothing going on, lakini tu ni mambo ya mikataba, si unajua. Kwa mkataba wangu umeisha, alafu nilikuwa sijafikiria kurenew mwingine. Ya, kwa sababu nilikuwa nahitaji kwanza niwe out kwanza. Mimi kama mimi nifanye kazi zangu kama mimi, lakini hamna ugomvi wote ule ambao umenitoa Timamu. Ila tu ni kwamba ni yale makubaliano ya msanii na meneja wake, si unajua? Hamna kitu chochote kilichoniondoa Timamu kibaya. Mimi ni kama mtoto pale, sio mwajiriwa wala nini. Nilikuwepo pale kwa sababu pia ndo sanaa yangu kiujumla ndo imeanzia pale na watu ndo walionilezi mpaka mimi nimefikia hapa, umeona. Kwa hiyo nilikuwa pale kama nyumbani, ila tu nilikuwa tumesainishana mkataba na meneja ambaye ni Timothy Conrad, kwa hiyo umeisha. Ngaona ngoja nifanye mimi kama mimi.
And by the way, tunaona umefuta post za Instagram, unaona post zako za nyuma ambazo ulikuwa unafanya kazi na mkali wenu na wengine wale wote ambao ulikuwa Timamu. What's up? Kwa nini umefuta post zile?
Nimependa tu kufuta. Nimejisikia tu kufuta kwa sababu si unajua tayari upo out, maybe I need to start kwanza kuposti upya, umeona? So me I feel myself, ngasema let me delete all those, nitaposti upya.
Kwa hiyo it's nothing personal or anything, si ndio?
It's nothing personal. I mean, namaanisha hivi, yani hamna sababu mbaya au sitaki watu wakaangalia kwa mtazamo mbaya eti kwa sababu mimi mkataba wangu labda na Timamu umeisha ndio maana nimefuta zile posti. Nimefuta kwa sababu pia nahitaji nianze kuposti upya, yani nahitaji nione sasa na mimi nikiwa out na Timamu, hata nikisha post kitu changu myself nione impact yangu sasa itakuwaje, umeona? Na mambo mengine kama haya ambayo mimi kama mimi nilijisikia tu mpaka nikaja nikadelete zote.
Okay, ni changamoto gani ambayo unaipata sasa hivi baada ya kuhama katika management ya Timamu na sasa hivi uko wewe as wewe, unaona? Ni changamoto gani hasa sasa hivi ulionayo?
Changamoto kubwa mimi hazinifesi, zinamfesi manager ambaye nilinaye, unajua. Kwa sasa hivi changamoto iliyopo kwangu kwa sasa hivi ni kwamba kufanya kitu kikubwa ambacho I mean, kutoka Timamu na kuja kufanya kitu kingine cha tofauti ambacho mashabiki wataendelea kunifurahia na kunifuatilia na kunitazama kama ambavyo siku zote wamezoea. So bado nakaa chini na kufikiria kufanya vitu vigumu, umeona? I mean, sio vigumu sasa ambavyo vikafanya mashabiki wasicheke, I mean, vitakavyowachekesha mashabiki, umeona? Na changamoto nyingine ambazo zinakujia zinamface manager yangu moja kwa moja. Si unajua zikinifesi zote naweza nikazimia.
And huoni kama labda soko la upande mwingine wa mashabiki utakopo umecheza nao kidogo au wanaweza wakapotea au wakatikisika?
Mashabiki wananipenda mimi. Umeona? Na mashabiki ni ya kwangu mimi. Kwa sidhani kama atakuwa ametikisika.
As long as mimi nikafanyia kitu kizuri kile ambacho anaendelea kukifurahia, haiwezi katikisika chochote na hamtakuwa na mabadiliko yote, kwa sababu kitu ambacho nilichogundua, nimetoka Timamu lakini mashabiki zangu bado wananifuata sana. Ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii nazidi kuongeza, I mean, followers wananifuata mpaka sasa hivi nakaribia 1,100,000 tangu nimetoka Timamu. Umeona icon kwamba bado wananihitaji, wanahitaji uwepo wangu, bado wanahitaji kuona kitu cha tofauti kwangu, bado wanahitaji niwalizishe, si unajua? Kwa bado wanahitaji mambo makubwa kwangu, bado wanategemea vitu na wananiamini. Bahati nzuri
Tumeona umecheza movie ya Sema ambayo imesikika kuwa imepata mafanikio makubwa sana, unaona? Imepata mafanikio makubwa sana. Lakini movie hii mkubwa mnacheza ukiwa chini ya Timamu, si ndio? Unaona? Kwa hiyo labda hakutakuwa na effect yoyote ile, au akikuhitaji pia kucheza movie nyingine, will you be there au itakuwaje?
I'll be there kwa sababu Timamu is still my home. Umeona, na ile movie kwa mfano maybe kama ikitokea imeuzwa, so unajua ni kazi ambayo pia nimeishiriki, Lazima nipate yale maslahi ambayo yatakayopatikana na mimi lazima nipate, umeona? Na ile movie bado haijauzwa, ikishaanza kuuzwa na kwa mfano maybe inakaribia kuja kuzinduliwa huko, ikishazinduliwa pale kwenye uzinduzi lazima na mimi nifanyeje? Lazima niwepo kwa sababu bado na kazi yangu.
How far hiyo movie imekupeleka wewe kama EBITOKE, kama msanii mdogo bado wa kike, eh? How far hii movie imekuwa success kwako?
Vizuri, mafanikio mazuri na imenifikisha mbali actually, kwa sababu tayari imeshaonyeshwa huko nje. Umeona? Na baadhi ya watu na watu wa nje huko, watu wakubwa wameshaiona, umeona? Bado inaendelea kuonyeshwa zaidi na zaidi na zaidi, na watu tofauti tofauti wataiona. I mean, maybe na katika ya pale walivyoonyesha kuna watu ambao wameipenda, wataiuza, wataenda kuisambaza huko na kadhalika, so italetea mafanikio. Yeah.
Okay, by the way, tumeona umetoka from short films ukaenda kwenye filamu, unaona filamu kama Sema, unaona, lakini you are back again to short films, EBITOKE. Labda tutegemee nini kutoka kwako kama EBITOKE ambao sasa hivi unajitegemea, you are standing alone, unaona, as a woman. Tutegemee nini hasa kutoka kwako?
Vitu vizuri, mashabiki ambao wanapenda kazi nzuri, mashabiki ambazo wataendelea kuzifurahia kwa sababu EBITOKE mimi ni wa kipekee, najivunia hilo, mimi ni wa kipekee, umeona? Na mashabiki wanapenda upekee wangu. Hata nikishafanyia kazi nzuri bado watanichukulia mimi sio kama yule au sio kama yule, hata nilinganisha na mtu yoyote yule. Hata duniani mimi niko peke yangu, nalijua hilo. Yeah, kwa mimi ni wa kipekee. Kwa hiyo nikishaendelea kufanya kazi nzuri na kubwa zaidi, hata nikishaenda kimataifa bado nitakuwa wa kipekee. Yaani nitaendelea kuwa wa kipekee mimi. Hata tokea mwingine kama mimi. Yeah.
Kwa tuseme you're unique and different, ndio?
I'm unique and different.
Okay, ni kitu gani ambacho utamisi kutoka kwa Timamu TV?
There's many things maybe I miss.
Kama?
Upendo na kadhalika. I mean, tuliishi vizuri kwa furaha, amani na nini na vitu vingine vingi. Vipo vingine that miss. Maybe another maybe ni private things ambazo sitaki kusemwa.
Okay. By the way, watu wanasema kwamba ukipata pesa unatakata, unaona? Lakini kwako wewe watu wengi walikuwa wanasema kwamba umeanza kujichubua, unaona? Sijui nini na nini, sasa hivi unang'aa. So EBITOKE, just tell us, eh? Ni pesa au ni mambo mengine?
Do you know this mafuta that I pack to my face? Do you see them?
No. No.
So this is the one I'm packing with my body. Inamaanisha hivi tafasiri haya mafuta ninayopaka hapa ndio mafuta ambayo nayapaka mimi. So mashabiki kwanza, I mean, I want to let my brands, vitu vyangu, umeona? Vitu vyangu kama mafuta na nini na kadhalika, mwaka nategemea kuvizinua, so ni wapi na wao wapake wajaribu. Watu wengi wanajua kwamba mimi nakunywa maji, sijui najichubua. Mimi sijichubui, sometimes it pictures, mtu kakupiga picha nzuri, akaenda kukuedit, amefanyaje. Na unajua simu zetu hizi siku hizi ukishajipiga selfie lazima ujitakatishe kwanza hapo kwenye ma editing, unaenda Snapchat unaweka mafilter mafilter. Sasa mtu mashabiki wakiona hawafikiri kuna nini kuna nini, wanajaji kutokana na kile
Maana mimi nakuona natural, ngozi nzuri.
Yeah. Yes, lakini ukienda kwenye huko kwenye picha ni vitu vingine, wanatakiwa watambue kwamba kuna mambo ya makameras, kuna ulimwengu mpya wa digitali, kuna mambo mengi kwenye simu nini. Kwa ukishajipiga picha lazima ujiedit, na sasa unatokea mweupe, una Mtu anahisi kuwa umejichubua, lakini mimi ni I'm still natural, mimi sijichubua wala nini wala. Afu mimi I hate things, yani sipendagi complication kwenye mwili wangu. Nikitoa hii makeup sister, unikute hata na lipstick mdomoni. I love to be natural, napenda sana. Ndio maana hata nywele zangu huoni zina dawa, na ndio maana hata kucha zangu mimi sijabandika.
Yani natural, yani kama hivi yani, eh?
Yani mimi I'm simple and natural.
Yeah.
Yes, I like that. Yani mimi ndivyo napenda kwa sababu mimi ni wife material, najitengenezea maisha yangu ya mbele. No need complication, no need madudu madudu kwenye mwili wangu. Kwanza unajua nini?
Unamaanisha nini ukisema wife material kwamba baby anapenda jinsi ulivyo na hataki complications, si ndio?
Nikwambie kitu, labda nikuibie siri moja tu. Siku hizi wanaume wengi wakimwona mwanamke ana makeup usoni, wanaume wengi hawapendi mwanamke wenye makeup usoni. Wanaume, ukitaka mwanaume akupende uwe natural, yani anakupenda kulingana na the way ulivyo. Asa ukijikoboa koboa koboa, umeenda kwa mwanaume amekuona, yani wewe katamani ile kakuona si the way ambavyo umejiweka, hasa naye anajaji wewe ndio ulivyo. Nenda kavitoe sasa, phew, uje umbadilikie. Kwani mimi nilipenda huyu au nilipenda yule mwingine? Umeona? Kwa sasa mimi napenda tu nikiacha na wanaume, lakini mimi ni nature yangu kwamba napenda kuwa natural sana, napenda sana, nakuwa na enjoy kuliko hata nikitia, kwa sababu nikipaka makeup, nikijibandika makeup, niache hizi za kwangu, zile zingine nashindwa hata kuegamia hivi, nashindwa hata kujishika hivi, masaa yote natakiwa niwe hivi, yani hata nisijiguse popote, sitaki hizo usumbufu.
By the way, kuna kipindi cha Cheka Tu kama unakijua. Unaona? Hatujakuona ukifanya kazi nao. Aren't you interested kufanya kazi na Cheka Tu?
Nitafanya nao. If they need me, I do it. Yeah, kila kitu kinawezekana kwenye makubaliano.
Thank you so much, EBITOKE, for your time. So, hebu ambie mashabiki maneno mawili matatu, wa expect nini kutoka kwako?
Yeah, I was expecting my new jobs, my new jobs, my new works. Yo, mama yangu, sijui Kiingereza najifunza. I mean, wategemee kazi nzuri kutoka kwa EBITOKE jamani. Kwanza nimefungua channel yangu mpya ya YouTube, wanisapoti. Mtu akihitaji kuingia kule, kama ana Instagram, akihitaji kuingia channel YouTube anaandika Buku EBITOKE, anaweza akanipata, asubscribe kwenye channel yangu. Naanza kuachia kazi zangu mpya hivi karibuni, so I need the support as long as I'm nasimama mwenyewe. Nahitaji nione sasa nikiwa mimi kama mimi na watu wengine ambao wana stand back kwangu, nina nguvu gani kwa mashabiki zangu. I want to see that. Kwa support yao ndio ya kwangu, and then kuna vitu vingine vipi ambavyo navipika nategemea kuvileta mbele za mashabiki waone EBITOKE amefanya nini. Na mengi mengi ambayo anategemea kuingia kwenye jamii, kuanza kutoa misaada kwenye jamii, kujichanganya na wasichana ambao, I mean, kujichanganya na mambo ya jamii ambao wanahitaji msaada. Kuna watu wasichana wanahitaji elimu, wengine umeona, mimi kwa sababu mimi bado ni binti, sina ni kadogo tu, sio kakubwa kakubwa. Mimi ni kadogo ka hivi. Kwa bado nahitaji nisaidie vijana wengine, umeona? Kwa hiyo nitapambana kwa nguvu zangu na kwa akili zangu timamu kuhakikisha nikishafanikiwa nasimama kuwasaidia na wengine, kwa sababu sister, nachekiwa sana na watu wengi DM. Nashindwa hata nifanyaje, kwa sababu nakuta hapa mimi sina uwezo mkubwa kivile mpaka nimsaidie. So I wish to help them, vijana wengine ambao wanahitaji maybe kuwa kama mimi au kuwa kama yule au ana ndoto fulani, umeona? Na kusaidia wale wengine hawajiwezi. Nahitaji kujiingiza tena kwenye mambo pia ya jamii, serikali nitambue vizuri.
So this is my sister EBITOKE.
Yeah.
Usisahau ku like, comment and subscribe YouTube channel yake inaenda kwa jina la EBITOKE.
Buku EBITOKE.
Book EBITOKE, yes.
Yeah. Yeah.
Now, usisahau ku like, comment and subscribe our YouTube channel inaenda kwa Rick Media. It's your girl Gracious here and it's your sister.
I got the name by EBITOKE.
Yeah. Till next time, ciao.